Jambo la pili, tuna subha, tasbihi hii ya tunda hii. Nakumbuka kiko kipindi fulani tulienda mahali kwenye muhadhara, mimi na ndugu yangu Ustadh Muhsin. Haya ambayo nataka kueleza hapa ndio natija yale ambayo tulikuwa tukayakuta kule muhadhara. Kuliongelewa mambo mengi mengi sana, lakini ilipofika kipindi ikawa kumetolewa majali kuulizwa maswali. Kuna mzee mmoja aliuliza, kumuuliza yule shekhe, kuvuta hii tasbihi hii ya tunda hii ni sawa kisheria ama bid'a? Yule shekhe akamtolea kitabu cha Uthaymin kumthibitishia kwamba ni jambo halina tatizo lolote, waweza ndugu yangu kuvuta. Na mimi nikauliza kwa mujibu wa haya haya ambayo kwamba ameajibu yule shekhe, nikamwambia mbona kidogo natatizika. Sisi tunapowakataza watu wa bid'a kufanya bid'a, hoja kubwa huwa tuwaambia hili jambo halina mafundisho kutoka kwa nani? Kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hii tasbihi tunayovuta ilivutwa na Bwana Mtume, waliivuta maswahaba tasbihi ya tunda. Nilipomuuliza akaniuliza na yeye, kweni lengo la kuvuta tasbihi nini? Kamwambia nkupata idadi ya zile adhkari ambazo utakufanya nini kuleta. Akaniambia ukivuta kwa tasbihi utaipata, huipati? Kamwambia nitaipata. Sasa tatizo liko wapi? Kamwambia tatizo liko kwa hata watu wa maulidi walioambia hivyo hivyo. Watu wa maulidi walioambia tukikusanyika maulidini twamswalia Mtume, twasoma Qur'ani, wakawahesabia mambo mazuri, lakini mkawaambia japokuwa ukiangalia mazuri yalikuwa wakati wa Mtume hayakuwa, likawa tatizo kwenu. Mbona leo iwe tasbihi haikuwepo wakati wa Mtume, lakini kwa kuwa shekhe wako ameikubali, kwa kuwa shekhe wako ameikubali, iwe waitetea hata kama haina hoja kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad. Mambo tena yakabadilika. Akaniuliza, kwani Uthaymin kwako wewe ni nani? Si ni mwanachuoni? Ni mtume malaika? Si mtume, si malaika. Kwa hiyo aweza kujitahidi akapata na akakosa, na ama aweza kujitahidi akapata na akakosa. Habasi kamwambia la, nimalizie sasa kwenye fatwa hii, ampata ama amekosa? Akanambia amekosa. Ndani ya muhadhara mmoja kumetoka jawabu ngapi? Mbili. Yule mzee aliambiwa ni sawa, Uthaymin amesema, lakini mimi ilivyokuwa nimeioanisha baina ya tasbihi na maulidi, sasa ikiwa tutairuhusu tasbihi kwa kuwa ina uzuri wa kupatia idadi, tuyaruhusu na maulidi kwa sababu ina uzuri wa kumswalia Mtume. Kwa hiyo vilivyokuwa vaoana hivi, ikawa wacha tuitupe tasbihi ili maulidi nayo afanywe nini? Yatupwe. Na ndiyo maana hata kwa mashehe zao hili jambo wao wenyewe wamebomoana huko. Uthaymin katika Fatawa Ulama al-Balad al-Haram, kitabu hicho mwandike, Fatawa Ulama al-Balad al-Haram, ambazo ni wanavyuoni wengi, kuna fatawa zao hapo ndani, Bin Baz, Uthaymin, Jabrin, Fauzan, wote wameweka fatwa na wengine. Bin Baz katika fatawa zake pale ndani asema as-subha laisa bid'a wal aula, japokuwa vizuri zaidi at-tasbihu bil asabi, ni mtu kuleta tasbihi kwa nini? Kwa kutumia vidole.
Naja kusoma kitabu cha shekhe huyu huyu ambaye kwenye fatawa zake za ulama wa baladil haram ametuambia haina shida yoyote. Ana kitabu chake sasa amekiandika, Albidau walmuhdathatu wama la asla lah, Albidau walmuhdathatu wama la asla lah, akizungumzia bid'a na mambo yaliyozushwa, mambo ambayo kwamba hayana asili. Akazungumza maneno sasa nikashangaa tena, si huyu fatwa yake iko pale kwenye fatawa zake? Naam. Mbona hapa tena asema hivi? Asema la a'lamu aslan fi shar'i litasbihi bisubha, sijui katika sheria mimi na sio yote ambayo kwamba imekuja ya kuweka sheria ya kwamba mtu aruhusiwe kufanya nini, yale yale ambayo alitanguliwa nayo Albani katika masala ya hadithi. Kuna hadithi yaonekana mahali ameisahihisha hadithi hiyo, mahali pengine ameidhufisha. Sasa sisi kama wafuasi tuseme sahihi, tuseme dhaifu, na bahati mbaya mwenyewe amekufa, angalau yuko hai, tumwambie tubakishie moja tu tujue sasa tutachukua sahihi, tutachukua ni dhaifu. Ameenda mbele za haki, tutafanya nini? Hili ni jambo la pili.